Maprofesa wa uchumi duniani wametafsiri nadharia Blue Economy, sekta inayoegemea pakubwa bahari na rasilimali zake, shughuli zote ikiwemo uvuvi na utalii, kwa manufaa ya kukuza uchumi na kutengeneza mazingira chanya kwa jamii husika. Kulingana na takwimu kutoka chombo kimoja zinaonyesha kuwa uchumi wa bahari huzalisha zaidi ya dola trilioni 24 kote ulimwenguni, sawa na dola trilioni 2.5 kila mwaka kutokana na ufugaji wa samaki, uvuvi na utalii. Nyenzo za maji ikiwemo bahari, mito, mabwawa na chemichemi zina zaidi ya spishi milioni 2.2 za mimea, wanyamapori na viumbe tofauti vinavyovutia watalii, ikiwakilisha zaidi ya asilimia 50 ya viumbe wa nchi kavu. Jumla ya faida inayopatikana kupitia Bahari Hindi eneo la magharibi, ikiwemo nchi za Ufaransa, Kenya, Tanzania, Somalia, Madagascar, Mauritius, Msumbiji, Ushelisheli na Afrika Kusini ni zaidi ya bilioni 333.8 dola za Kimarekani. Kenya ikichota mgao wa zaidi ya dola bilioni 2.4 na sekta ya utalii ukanda wa pwani ikichangia pato la zaidi ya dola bilioni 1.5 kila mwaka. Kutokana na takwimu hizi ni dhahiri shairi kwamba utalii na uchumi wa bahari vina uhusiano wa chanda na pete, mihimili mikuu ya uchumi wa taifa. Kuimarika kwa uchumi kunategemea uwekezaji katika idara ya utalii na uchumi wa bahari, namna uthabiti wa nyumba unavyotegemea uimara wa nguzo. Wengi wa wagombea huja na sera za kuimarisha uchumi wa bahari, hadithi zilizoganda katika vinywa vyao na kukaririwa katika kila hotuba kama wimbo wa taifa, ahadi za kifaurungu zinazopeperushwa na wimbi la siasa. Mgala muue haki yake umpe. Katika harakati za kuikomboa sekta husika, kuzisemea jamii zinazojituma kuhifadhi hadhi ya bara na rasilimali zake licha ya kutelekezwa na serikali na viongozi wake. Airways TV inasimama na jamii ya wasiokuwa na sauti kuletea makala maalum kuhusu Mida Creek, historia yake na pato kubwa ambalo serikali ingevuna laiti ingewekeza kupitia Wizara ya Utalii na Mali ya Asili. Chungu kinatokota, tafuta kigoda, maana mkao ni wakula.